Bwana, mambo vipi? Hii ni ile ile crew yako ya Housegirl pamoja na wasanii wote wa Housegirl ambao wamefanya vizuri. Leo hii tuko hapa tuna shuti filamu yetu mpya, sawa? Hii ni single movie ambayo inaitwa Side Chick. Hii inapatikana Waraha TV, Waraha Film. Ya, tuko hapa tunafanya jambo letu bwana, niko na Mr. Kibendu. Yes, babu harusi huko kwenye Housegirl tuko naye, nipo na Kai. Niko na miamba yote ya Housegirl ndio wanakuletea kitu kizuri. Bwana, hii ni behind the scene kifupi au kitaalamu zaidi tunasema BTS. Hii unaweza ukaipata pale pale kwenye YouTube channel ya Nyundo TV. Ukifika pale ukiandika Nyundo TV utaipata hii behind the scene ambayo imefanywa na timu nzima ya Housegirl. Safi. Kendi anaingia.
Ya, yani hapo waite wahusika wako.
Kendi njoo, nani njoo? Sakina njoo.
Niko hapa.
Dada njoo kubwana, huko umekaa, ambao umekaa kivivu kama hivyo. Njoo kabisa huku tuseti. Yaani wakati anaelezea, wakati unaelezea mnasetiwa kabisa.
Nachoka mimi.
Mchukue kabisa mtoto wako.
Mtoto wako.
Mtoto mwenyewe hajui kama mimi ni mama yake. Unapandisha mabega ni sio nataka kushuti.
Sakina, Sakina, Faimu. Faimu.
Yaani njoo mwanangu tunashuti.
Panda ushuti sawa?
Sawa.
Sasa mbona nataka tuharibie sini?
Mpe Kai ambebe.
Kiatu.
Kwenye hii sini ya uvae viatu. Sawa mwanangu.
Sawa, Faimu. Huyu ndo mama yako unashuti naye.
Leta mguu nikuwekee. Weka.
Vaa.
Mpa mbebe Kai babake.
Vaa mama akuvalisha.
Sini anatakiwa nimbebe mimi, abebe na Kai kivipi?
Sasa si hamtaki mamake ana.
Vaa.
Manyoya. Sikia.
Manyoya, wewe unataka kushuti?
Huyu ndio mama, sawa? Kongoja akubebe kwa sababu ya kushuti. Sawa mwanangu Faimu, huyu atakununulia sambusa mbili leo. Hivi ulisema Sakina utamnunulia sambusa ngapi? Sambusa mbili na juisi.
Sambusa mbili na juice.
Sawa?
Hata nikutolee kwanza vilivyochoka.
Unashuti naye sawa mwanangu, hebu mtoe mchanga mtoto wako.
Anje.
Amchukue mama.
Njoo tunashoot.
Nenda kwa mama
Sawa Faimu, tukitoka kule anakununulia juisi na sambusa.
Safi.
Kwanza sambusa mbili unamaliza.
Sawa. Mbili unamaliza? Mbili unamaliza Faimu? Unamaliza?
Amalizi huyu amesema. Tatu, utakula tatu.
Sasa hii si ni jinsi inavyokuwa.
Kamera nyingine vimechukua.
Nishike.
Kamera nyingine mkichukua vipi?
Tuchukue tuwe na mbili.
Hizi behind zenda viral kweli.
Tuwe na mbili.
Hizi behind zenda viral.
Tuwe na mbili umeomba.
Kaiwana.
Ehe, hadisia sini.
Moja. Sasa hii si namna ambavyo inavyokuwa. Nani Kai hapo wewe ndo nyumbani kwako. Kendi huyu ndo mchepuko wako. Huyu wewe ni mumeo. Lakini huyu mumeo alikuwa na mchepuko wake huyu. Sawa. Lakini tulivyo establish huyu bwana hapa sio mwenyeji sana hapa mtaani. Kwa hiyo unaishi naye hapa. Lakini wewe umekuja hapa hauna siku nyingi sana, yani ni mgeni kiasi, sawa? Kwa ikija kufunguka ubibie kashaomba taraka huko kwa mume wake. Kwa kushawishiwa na bwana huyu Kai. Lakini Kai alishachimbwa biti sana na rafiki wa huyo mwanaume wa huyu bibie kwamba achane na wake za watu na chupu chupu afumaniwe. Kwa hiyo mwenyewe hapo alipo hana mpango tena wa kuwa na Kendi.
Okay.
Sawa? Kwa Kendi kashashawishika na ubaba kashaomba taraka. Baada ya kuomba taraka hapa sasa ndo anakuja kwa Kai kuja kumfikishia dhamira yake kwamba bwana tayari nimeshaomba taraka na kila kitu fresh, maisha yetu sasa mimi na wewe yaendelee, maana alishapromisiana wenyewe waoane. Kwa maana sini ikifunguka namuona Kendi anakuja hapo anagonga ndende ndende. Kendi akigonga tunakuona wewe unafanyaje? Unatoka na mtoto wako huyu. Sawa Faimu? Ehe, mnatoka ndani tap. Mkitoka kwanza naomba nipate moment zile. Kendi anashangaa, mbona katoka mwanamke, sura zinasema. Na wewe unamshangaa. Baada hapo utamkaribisha, karibu dada. Asante. Samahani, nilikuwa namuulizia Kai. Sema, yani baba mtoto wangu. Huyu anastuka. Baba mtoto wako? Kai anatoka ndani. Pap. Akitoka ndani Kai, mbona sielewi? Huyu anasema baba mtoto wako, wewe baba mtoto wake kivipi? Asema, Kendi, unachokijua kipi unachokishangaa? Huyu kweli mimi ni nani? Huyu ni mama mtoto wangu na huyu mimi ndio mke wangu. Mimi kabla ya kuja hapa, huko nilipotoka nilikuwa nimeoa. Lakini hapa nilipohamia sikuhamia na mke wangu. Kwa sasa hivi ndio amekuja na huyu unayemwona hapo ni mwanangu. Kwa mimi nina familia yangu. Dada unastuka. Sasa kwa hiyo Kai, ina maana siku zote mimi ulikuwa unaniongopea, unajifanya unanipenda, sijui unanishawishi mpaka mimi nimeenda kuomba talaka. Nimeenda kuomba talaka kwa mume wangu kwa sababu yako wewe. Leo inakufuata sisi twende tukaishi pamoja, leo unaniambia una mke mimi Kai sikubali. Sikubali Kai. Unaona, dada, wewe unaniambia dada mimi mbona sikuelewi? Wewe unasemaje huyu Kwamba ulikuwa na mahusiano. Kai, ulikuwa na mahusiano naye? Hapana, mimi simjui huyu. Kai, kwani unanikataa mimi leo? Unanikataa pesa zote nilizokuwa nakupa, nilikuwa nakutunza, chochote unachotaka kwangu mimi nakupa, nilikuwa niko lazima nigombane na mume wangu kwa sababu yako. Kai, sikubali. Ile sikubali, nataka uanzishe ugomvi, mwisho wa siku Kai anafanyaje? Anakutimua, anakutoa toka, sio yeye, anakufukuza. Sawa? Sini yangu inaisha hoti hapo. Dada unaondoka. Understand?
Show Max.
Showmax hiyo inaenda au vipi?
Kwa hiyo inafedia hapo hapo tu.
Na Fred huyo akiwa anafukuzwa anaondoka. Nitakuja kuona story yenu.
Maana yake hapo Kai na nani na Sakina wanatokea Ndani.
ndani.
Anaanza kutoka Sakina.
Anaanza kutoka Sakina.
Alafu anaingia Candy.
Anaingia Candy. Maana kama ni frame sisi tunabana hapa pale tutapata tu tupate single.
Kwa Kai huyu Kai na familia yake atakuwa tu, atakuwa single.
Kwa sababu wao mwisho wao maana yake itakuwa hapa.
Sawa.
Wakitoka pale ta Candy akiingia hapa ili uwanja tupate uwe mpana.
Sawa. Umeeleweka jamani? Kuna swali lolote cha kujazia? Tucheze sini au sio? Ah, baridi. Sasa baba unaenda wapi? Mbona sikuelewi tena?
Hapo yupo hapa
Ah. Nashangaa mwaka kabla umwachia nani?
Ah, Mkude njoo bwana, unaenda wapi?
Ah, bwana unatukimbia hivyo ujue.
Bwana unatavushiwa nani? Njoni jamani tumalize. Nachoka mimi.
Nachoka na watu.
Kwani sisi
Fresh kilamba.
msemo katokana leo.
Hebu tuanze tu.
Yeah.
Odi. Odi.
Njoo Faimu.
Pole. Pole manyoya, pole. Pole pulize.
Ah, njoo manyoya, njoo.
Pole pulize.
Njoo
Ah,
Njoo Faimu.
manyoya.
pulize.
Njoo mwanangu.
Pole.
Basi.
Nani tatizo?
Nani mgomvi?
Hela sambusa mpeni. Mpeni hela sambusa.
Tayari, ishapoa tayari.
Ah, njoo mwana.
Endelea kushuti.
Ehe, mpeni hela sambusa kwanza.
Yaani ukitoka kushuti na kununulia sambusa na juisi, sawa mwanangu eh? Juisi na sambusa, sawa? Ah, shuti umalize.
Sambusa anataka juisi ile kubwa.
Juisi kubwa eh? Ah, tunakununulia shuti kwanza baba, sawa?
Pole,
Nani kata hiyo?
Sawa.
Kata kata.
Tunaanza.
Ngoja. Okay.
Kawaida kama Zidane.
Toka Candy.
Ah, dada ingia. Okay. From beginning.
Okay.
Na record sound. Uma uma mwanangu. Twende action.
Odi. Odi. Samahani, baba mtoto wangu au kuna kazi nyingine? Samahani, dada, mbona sikuelewi? Yaani mimi hapa nimemfuata kwa sababu yaani kivipi yani?
Pause. Yaani hapo unaona sasa mnatafutana namna ya kuja kusikuingia yani.
Sawa vipi? Angalia Sakina, Kai anatoka, ipe movement kidogo.
Toka tu hapo. Eti hiyo kubwa. Mimi nitakiwa nisogee nibaki hapa.
Sogea. Sikiliza. Sogea au mwache Kai apite.
Asimcross bora
Nirudi huko.
Yes.
atani hapa Kai aje hapa.
Kwani tunafungaje?
Tangu mwanzo angetoka hadi hapa ingekuwa rahisi.
Wewe tulifungua hadi mwisho, geti nafunguka hadi mwisho.
Okay, tufanye maamuzi. Sakina utalitani ataingia Kai.
Sawa.
Ukimuona Kai yuko nyuma yako, yaani wewe ukisha nani hivyo, tuanzie after unalitani Kai atoke. Atukate. Usikate jao. Okay? Twende.
Ah, twende. Okay. After shot. Maneno ya mwisho pale Kai anatoka, ready? Action.
Sikuelewi, nasema kama kweli ni baba mtoto wako. Sasa mpenzi wangu umekuja, maana yule mtoto simuona unachokiongea.
Usichoelewa ni nini hapa? Kipi cha ajabu kwako?
Kai, nimefanya kama ulivyoniambia. Sasa hivi kwa tayari kuoana mimi na wewe.
Wewe umetumwa nini? Mimi nimekuambia nini kwani? Ha? Labda dada, naomba unisikilize. Nadhani utakuwa umekosea namba. Au nawaona hapa ni familia yangu. Sasa sijajua shida yako ni nini haswa.
Hapana Kai, utakuwa unakosea bwana. Mbona mimi sikuelewi unachokiongea jamani? Kai mpenzi wangu. Tulipanga mambo mengi sana mimi na wewe, sasa mbona unakuja kunibadilika tena? Sikia Kai,
Hivi wewe unaongea nini wewe? Nimekosea nini sasa? Huyu unayemwona mbele yako ni mke wangu na huyu ni mtoto wangu. Wewe uelewi nini sasa hapa?
Kai. Hem, subiri kwanza. Dada samahani. Unajua hapa sielewi. Yaani imekuwaje kwamba unasema mume wangu ni mpenzi wako? Na yeye ndio amekushawishi kwamba udai talaka? Kai, huyu ni nani yako?
Simfahamu mimi.
Wewe unifahamu wapi jamani? Nimeacha nyumba yangu mpaka nimekuja kwako, mbona unanifanyia hivyo? Uliniambia nidai talaka kwa mume wangu, nimemdai. Jamani Kai, mtuondoke bwana. Kai.
Unaongea nini wewe bwana? Unakosoa mwelewa kwa king'anizi? Dada, naomba unisikilize. Mimi eneo hili sio mwenyeji. Huko nilipotoka nilikuwa nimeoa na huyu ndo mke wangu. Kwa hiyo sina muda mrefu hapa. Sasa sijajua unamuulizia Kai kafanya nini kwako?
Mimi Kai hapana, mimi nimekuja tuondoke bwana. Kai tuondoke bwana.
Ah, sikiliza. Wewe.
Kai tuondoke.
Wewe nisikilize, kaa kimya wewe usisongee chochote. Naomba uondoke kabla sijakuitia mwizi hapa watu wakaja kufumua. Ondoka.
Kwani Kai unaumwa mpenzi wangu, shida ni nini lakini Kai?
Wewe unaumwa nini wewe? Mke wangu naomba uingie ndani kwanza. Hebu toka.
Kai
Wewe ondoka wewe. Nisifanye wewe kama nani?
Kai.
Toka bana. Wewe vipi wewe? Umetumwa nini wewe? Hi. Mke wangu. Na usije tena hapa. Hapa pone kama kituo cha polisi. Puzi.
Cut off.
Yaani nimekuwahi dialogue zako za kudai talaka Mungu wangu.
Ndo hapo wewe unaikalili sini au uicheze sini. Huyu hajakupa kia kuna ita lako umeitamka.
Mbosso tega hapo.
Nilisema ukaisema na
Hapana, mwanzo kabisa
Kaa hapo. Tega nani?
Kendi.
Kendi. Utaanza na Sakina akitoka. Sawa.
Baba yake.
Akitoka Kai hapa nitaanza single. Akitoka Kai napiga two shot.
Yo.
anakuja tena.
Alafu sasa wewe tumekuja tena.
Tena.
Manyoya.
nimefukuzwa narudi tena.
Manyoya.
Nachoka mimi.
Uko hata akili.
Tunaua tu. Singo akitoka tu.
Akitoka Kai tu.
Hataki kuja.
Utaanza na single ya Sakina.
Taanza na simu.
Sakina, rudi hivi ndani. Simama hapo kwa umesimama.
Niamini macho yangu kama leo umekuwa wangu. Wanataka nikukaribiwa za kulia Najiongeza kwenye shoti.
Angalia Sakina.
Angalia kushuti. Nimerudi kwa baba yako Kai. Nakuja kumchukua Kai tuondoke.
Naiona sini na moment za kutosha. Kwa sababu hizi zote ni surprise, sawa?
Eh? 5400.
Huyu ni nani? Ken. Kafukuza na Kai bado amerudi.
Mechi ya Azam na Singida.
Niangalie.
Nauliza.
Angalia Sakina ile lenzi ishaanza kuchoka.
Anyoya.
Inachelewa kweli kutofuka. Kwa makini unaweza kuona Kai imetoa.
Unasikia nakuwa
Kumbe hamna kitu.
Kuna baadhi ya picha zetu unazionaga ziko focus.
Yaani ukiona kama imetoa.
Vile kama vile tunavyonunua.
Bwana soi hapa iko
Kitani hivi nakuwa na pesa kwa sababu nataka nimpate yeye pamoja
Sasa mimi alikuwa anakushambulia shambulia kwa kichwa.
na mtoto.
na mtoto. Kwa
Sawa.
mkitoka mtakuwa akiwa anatoka Kai. Sawa? Akiwa anatoka tu talipress mimi nitakati tap takuja
Utatani.
Nitarudi vile vile.
kuiunga tu. Yes, ukirudi tu hivi.
Cheza vile vile.
Mimi nitakati takuja kupiga tu, sawa?
Piga two shot.
Umeelewa?
Usiogope kucheza, usiliwaze li kamera hilo. Wewe rudi.
Mwangalie, mwangalie.
Nachoka na hii kamera ya kijeshi.
Huyu hapa, sawa? Sasa tena. Hapo wewe pamoja na mwanao mtaamua. Napeni kidogo mwanga.
Sababu wote weusi.
Ah, nyinyi mnao.
Sasa dada, umesikia ki yako ya kwanza wewe akishatoka ukishamshangaa vile. Umeona? Baada hapo ndo atakaanza kukaribisha, karibu dada. Asante. Hapa hapa ni kwa Kai. Nashangaa nakukuta wewe. Kai nimemkuta. Unamwazia Kai baba mtoto wangu.
Umenikatia wapi?
Bwana acha kuongea kitengele kumenkatia wapi ndo nini?
Umenikatia wapi?
Ah, sema hivyo sasa.
Shingoni.
Eh bwana, ndugu yangu hapa Ndengestan tupo wengi kuliko watu wengine wote.
Ulichokiongea. Hivyo ndio ulichokiongea.
Yaani Busati wa Ndengereko tupo 12.
Sasa wewe ndio umeongea ushamba. Vipi wewe hajawahi kukaa Marekani?
Na nikwambie tu. Hivi ndugu yangu nikikwambia kwamba hata Kendi pia ni Mdengereko unaweza ukaamini?
Hivi buzo umekaa?
Okay, stand by.
Bwana njoo kwanza, umenikatia wapi?
Ken.
Yaani
Hauna.
Nakupa fagio na maji kutoka hapa.
Sababu
Faimu? Ah, ngoja tumalize shot hiyo Faimu. Sawa. Wewe si msanii. Ah, tushuti kwanza alafu nikakununulie juice.
Kwa wewe umepita mbele ya kamera, toka basi huko.
Faimu.
Sasa ili toto lenyewe sasa, samahani bosi.
Bwana, tunaharibiana shoti.
Faimu mwanangu. Sawa. Sawa, samahani bosi.
Kweli?
Faimu baby.
Eh.
Faimu.
Njoo ya mwisho.
Ah, tumalizie.
Ya mwisho.
Sawa eh?
Au sikia atoke naye tu hapa.
Ya mwisho.
Eh?
Ianze tu hapa.
Ianzie hapo kashafika. Njoo, mama mtoto njoo utoke naye hapo ushafika.
Huyu atatusumbua. Njoo simama hapo nani? Tutafungua na wide kule. Njoo, Faimu njoo. Faimu.
Mwenyewe mpaka bembeleze.
Njoo tukakununulia sambusa.
Faimu kila siku unaanganiza unataka kushuti kwa
Ah, Sakina toka.
Njoo naye.
njoo ushafika yani.
Toka huku huku huku.
Njoo kabisa simama hapo. Mpaka nimekutuma kwanza.
Ona imegoma ile, toka huku huku imeishia hivyo hivyo.
Faimu. Faimu. Malizia hiyo nikakununulia sambusa, sawa? Ukimaliza tu hii shot hii na dada Kendi akitoka Kai tunaenda kula misambusa hivi na mijuisi, sawa? Okay, stand by Faimu. Mwanangu msanii huyo.
Ah, twende. Stand by. Mwangalie Kendi.
Mwanangu msanii huyo.
Eh.
Hiyo hapo. Kendi kafika.
Si ndio inabidi acheze naye sana maana atakuwa anachungulia kamera kweli.
Kula jasho la nini? Okay, stand by.
Ngosha.
Ndizi nakununulia.
Kamnulie ndizi Faimu pamoja na sambusa na juisi.
Faimu, mwangalie Kendi.
Naomba location ya pale karibia.
Mwangalie Kendi tunaongea tunajua. Okay, stand by. Cash. Tuna shoot.
Okay, ready?
Okay?
Twende, ndo mmefika.
Nimerekodi sound. Fresh.
Okay, stand by.
Huyo hapo.
Okay. Moment, action. Na moment yangu kaiua Faimu anaangalia kamera tutaipata.
Ndio tucheze naye tu hiyo.
Faimu, hapana, hii ya kwanza ni moment kilambo na huyu katoka lazima.
Kwa mimi angalia huku.
Hawezi kutoboa.
Ai, angalia huku sana.
Nataka aanze kuangalia,
Ah, sawa. Twende.
Mimi tukiongea huyu anaangalia huku.
aongee Kendi, huyu amwangalie ndo tunatengeneza. Wewe tengeneza moment wakati huyu anaangalia. Huyu akimwangalia huyu tutaenda kuiungia huko.
Neno wa karibu sasa niliongee.
Ah, sawa. Baada ya moment.
Baada ya moment tutasema karibu. Ngoja Kendi aongee, Faimu amwangalie.
Mimi tuongee nyakati tunaangaliana yeye.
Wewe ishi kwenye moment. Sawa? Okay?
Wewe nyanga yonga.
Ah, twende. Stand by. Twende. Action.
Samahani.
Wewe acha kutuchanganya.
Nani hapo Msakina ndo atakaanza kuongea atasema karibu. Sawa, baada ya moment twende. Haya, twende twende. Action.
Samahani.
Karibu dada.
Hapa ni nyumbani kwa Kai. Mbona nimekukuta wewe? Mwenyewe nimemkuta.
Unamuulizia Kai huyu baba mtoto wangu au kuna Kai mwingine?
Baba mtoto wako? Dada, mbona sio unanichanganya basi?
Kidogo mama, mbona unaleta
Sawa.
Pause.
yake?
Sawa, tumeikata.
Sawa, hata siku pia tunataka tukate.
Ningefikia hapa
Oya, huko ndani mnaoimba.
Rudi hapa.
Tunashoot nje hapa.
Unaimba nani huyo? Anaedit huyo.
Ah.
sawa, kamera yako hivi.
Unaimba na edit huyo.
Eh?
Unaedit huyo.
Ah, Kiramba.
Na sasa hivi
Kumbe ndio ulikuwa unaimba hiyo nyimbo.
Ndio kwamba
yaani wewe
pole ndio mzee, pole pole bwana pole.
Bila jua kuna mtu anaimba huko ndani.
Anaedit huyo.
Kumbe Kiramba leo unapenda mavoko.
Ili
Si hapa.
nani Sakina Njombe?
hivi
Nani Mbosso huyo hapa Kendi? Unampata? Bana hivi kidogo.
Nyebu jibaneni kidogo.
hapa.
Bana hivi nani kidogo. Ame nataka huyu pia asogee kidogo.
Tu huko eh?
Bana hivi sogea hapo. Hapo vipi?
Hapo.
Hapo vipi? Hapo vipi?
Unaipata?
Mimi nairudishia nyuma.
Ah, naona narudi nyuma.
Kwa hiyo namuona japo mzungu au nipigie nani
Yes.
naona kai na huyu
Kai mwangalie. Sakina mwangalieni. Huyu hapa, sawa?
Dole.
Kwa pia kuna mrefu na mfupi. Kazi ipo. Mbosso, bana hivi mdo. Hapo on. Hapo on.
Ongea nini?
Naona mikono yako naona kwamba bana hivi kidogo.
Hivi.
Rudi nyuma kidogo. Usimbane sana Kendi, frame ile ile.
Jambana frame ile ile.
Ile ile basi kai rudi hivi kidogo.
Oh.
Na Sakina rudi hivi kidogo. Maana nataka tuchiti ujue.
hapa
Yaani kama tunaichiti fulani. Hawa hapa basi natosha hapo hapo.
Ah, geuka.
Hapo hapo. Wewe unapata?
Geuka. Naona
Shefu muhimu kweli. Naona kama ingekuwa imemfunika hivi. Maana kuna kipata kikubwa sana. Naitwa daktari.
Mko watatu hapa.
meno na yote
Na Faimu. Faimu ni manyoya.
malizia kutoa hili
Ah. Ajiriwa zile kaka.
Nisema kukwambia.
Okay, stand by.
Okay?
Kai, mshatoka tutaifungua kwenye weji.
Ndio mshatoka pa mato.
Sawa.
Ina mapo kama mmetoka napata moment kwanza. Wewe bwana kausheni basi. Oya serious kwanza.
Ninachoka jamani.
Umeona? Kwa hapo ndo Kai kashatoka moment. Ndo tunaendelea na scene yetu, sawa? Kamera 1, kamera 2, sound.
Mshike Faimu asilete sana kichwa mbele. Hivyo.
Ah, twende.
Okay, huyu hapa.
Stand by.
Nani Kendi pia mikono isinani sana.
Muangalie Sakina.
Kendi si ndo akataka ashike kwa dole la Kai bwana. Kuta wai.
Dua.
Kuna mtu we oya.
Hapo umestuka.
Okay?
Okay, tunaanza.
Stand by, umetoka.
Umetoka pale Kibendo atatupa moment.
Okay?
Twende. Fresh. Action.
Bora hata mpenzi wangu pale umekuja. Mimi dada simuelewi anachokiongea. Anaongea ni nini yani?
Njoka yako bosi, njoka yako ili upate nafasi ya kuzungusha
Sawa. Ya kuwatembezea.
Sakina, tulia nayo hata kichwa.
kwa urefu ndio nilikuwa
Nataka akae. Sawa.
Manyoya.
Saa hii nzuri atakuwa anapeleka.
Ananizibia kamera.
Hii hapa.
atakuwa atembee.
Hii hapa. Umeona hapa?
Bicha yake nafika hadi huko.
Akileta ukirudisha hivi tu
Umeona hii hapa?
Yaani vipi?
Hii inatakiwa ikae hapa ipate punch zote.
Huyu bicha anafika hadi huko kwenye kamera.
Lakini kwa sababu nataka iwe hapa.
Bora hata mpenzi wangu kale umekuja. Mimi dada anachokiongea mimi sikielewi.
Kipi usichoelewa hapa? Cha ajabu ni nini?
Sikia kai nikwambie. Mimi nimekuja hapa kila kitu hicho niambia mimi nimetekeleza tayari. Nimeshamwomba yule mwanaume talaka na sasa hivi tuko huru kufanya mapenzi yetu.
Wewe unaongea nini wewe? Umetumwa nini mwanamke? Dada samani. Nadhani utakuwa umekosea nyumba. Kuna nyumba kibao huko. Hii sio nyumba sahihi ambayo utakuwa kuja. Sababu hao naona mbele yako ni familia yangu. Sasa sijajua unaongea upuuzi gani.
Kai. Mbona sielewi nini kinaendelea hapa? Dada, unaongea nini? Yaani imekuwaje unamwambia mume wangu kuwa amekushawishi mpaka umedai talaka? Kai, huyu ni nani yako?
Simfahamu mimi. Ndio kwa mara ya kwanza namuona.
Unifahamu kivipi jamani eh? Mbona nibadilika? Umeniambia mwenyewe nidai talaka kwa mume wangu, nimedai. Tuje tuanzishe mahusiano yetu, familia yetu kwa pamoja. Kai, hebu usinifanyie hivyo. Bwana, nimekuja tuondoke.
Ah, wewe usinishike wewe. Wewe vipi mwanamke wewe?
Nikwambie mara ngapi uelewe? Mbona kwa king'ang'anizi? Nishakwambia sikufahamu. Sasa usitolewa nini hapo? Mke wangu, naomba usimsikilize mpuuzi. Sijui ni nani, sijui katokea wapi. Dada, labda nikwambie tu kwa upole na kwa utaratibu. Mimi eneo hili sio mwenyeji. Yaani huku nilipokuwepo nilikuwa nimeoa na huyu ndo mke wangu. Kwa hiyo tumehamia hapa hivi karibuni na huyu hapa ni mtoto wangu. Sasa sijajua unamwongelea Kai yupi. Au kuna Kai mwingine unamwongelea ambaye sasa tumfahamu. Eti kwa sababu Kai mimi nina familia yangu ndio hii hapa.
Hapana Kai, Kai hauna familia. Familia yako ni mimi hapa Kai. Nimekuja ni Kai, tuondoke basi.
Mimi siwezi kuwa familia yako. Kai mimi siwezi kuwa na mgubula kama wewe. Bwana kosa muelewa. Toka nyumbani kwangu hapa.
Sasa Kai, mimi kuhusu mipango yetu, afu mbona unishawishi kwamba niombe talaka kwa mume wangu, kumbe tayari una familia yako. Kwa nini lakini? Wewe ulikuwa unanichezea Kai, ulikuwa unipendi. Mimi nimekuja tuondoke Kai.
Kwani talaka?
Tuondoke.
Mimi nikuagiza kuomba talaka kwa mmeo. Wewe vipi wewe? Mimi ndo kwa mara ya kwanza nakuona mume wao ndo nani? Mimi sikujui dada, hebu ondoka nyumbani kwangu hapa. Toka!
Kai, utakuwa unaumwa huko sawa Kai, mimi nakujua.
Wewe ndio unauma. Unijui? Nitakuonyesha upande wangu wa pili dada. Naomba tuheshimiane. Ondoka nyumbani kwangu.
Hapana Kai, nimekuja nikuone tuondoke.
Ondoka!
Rudi Kai, Kai ulitoka ukarudi.
Kai, umenichana hadi nguo.
Okay, sini inaendelea, sini inaendelea.
Ondoka! Mpumbavu mkubwa wewe. Umetumwa nini wewe? Mke wangu, pole sana. Na ole wako urudi hapa. Ole wako nione kwato zako hapa nyumbani kwangu. Hapa paone kama kituo cha polisi. Pole baby. Pole sana.
Cut off.
Kwa nini lakini nakufanyaje?
Sini dedi. Pole dada, pole.
Wangu. Kai.
Pole.
Kai kwanza anakopesha kidole chake kwa amemchana.
Eh?
Yaani muda wote anakuonyesha mimi wakati mimi naona, muda wote anakaza kukwepesha tu.
Hii mumia na saa. Saa ndo imekuangua au kucha?
Ah.
Kucha.
Kai mbona hana kucha?
Kucha muda wote anakwepesha.
Kai anakuepesha
Kate kucha huyu.
Hamna bwana, Kai hana kucha.
vidole. Kaya
Sina mimi kucha ziko wapi?
Hii hapa saa itakuwa.
Kwa nimefanyaje?
Itakuwa saa, sio kucha. Mimi sina kucha.
Pole. Pole.
Muda wote bila anakopesha nini yake?
Ajali kazini.
Kai kwa kukopesha kidonda chake.
Anakopesha kidonda chake.
Binya sasa naye mlipizie Binya, mlipizie.
Ngosha pale fresh. Oya, oya twende tukavae kanzu tushuti.
Mlipizie. Mimi sina kanzo sasa.
Tupige promo kidogo fanya.
Ah, kama promo hivi nataka bwana.
Zile wame imo kijani itapatikana wapi?
Candy.
Ah, wala TV wala film ile.
Eh.
Ah, sawa.
Wala.
Eh. Waraha walaha.
Wala.
Walaha.
Wala.
Sema kama behind the scene kutoka Nyundo TV sawa?
Hivi kwenda siona spirit iko.
Naam.
Sema kama behind the scene kutoka Nyundo TV.
Niseme hiyo.
Eh.
Jamani, tulivyokuwa tuna shoot Kai ameniumiza, angalieni. Ameniumiza eti.
Aya, pole. Pole sana Candy. Naomba unisamehe. Ila jamani, ndugu mashabiki, kama mnavyoona mimi mwenyewe nimeumia. Kwa hiyo nikaona isiwe kesi na ndugu yangu pia aumie. Ila yote kwa yote tumeyafanya haya kwa ajili ya kuwaburudisha mashabiki zetu. Hakika Busati TV ni burudani bila kikomo.
Bila kikomo.
So pole. Mimi najua ni simu yangu tu. Bwana Kuntuboto haionekani kweli? Bwana niambie uione Kuntuboto hii. Saidi ya kilamba hii.
Pichie hii bana.
Oa, hii tutaificha.
Bana ndani bana, mbona hivi unaleta
Hii tutaificha ujue hii.
Soma bontoboto hapa. Puma naiona hapa.
kama nini tengeza toka hapa.
Simbo ya Puma.
Unayo, mwenyewe unayo singeni unasema sina.
Hii tutaificha bwana Kuntuboto.
Eh? Mimi sio shehe, mimi ni
Wewe kaa, kaa. Naondoka.
yuko wapi mwanamke mwenyewe unamuona?
Ah, tunakuja kushuta sio?
Tunashutia
Eh, hasa pale mwanamke anaonekana vipi kwenye kuoa? Pale tutakuwa wanaume tu yuko mbele ndani huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Miki ashuti, Miki lazima awe peke Miki
Nipo na Al Habib hapa, bwana harusi. Una lolote la kusema bwana harusi mtarajiwa?
yao.
Ah, hapa nikwambie tu ndo naenda kuoa hivi sasa. Kwa hiyo wale wote wenye viroho vya kwa nini, kaeni mbali. Naenda kuwa mume wa mtu.
Hakika ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Wow. Ah,
Ndio si ndo unaolewa, njoo basi.
Ingia, nishaomba ingia.
Nachoka mimi, si ndo unaolewa.
Ah, mkeka sasa, mchoe mkeka.
Ndio kufanya tutakuacha.
Oa, ngoshe.
Naam.
Tuombe basi mkeka hapa kwa
Unatusumbua shoma.
Eh?
shangazi. Tuombe mkeka kwa shangazi.
Unatusumbua shoma.
Ah, pale. Baki na huyu mjomba basi.
Mweke chini.
Maana huyu dogo naye ananongwa sana.
Dondosha chini fage.
Simu zako tu.
Mjomba. Shamba. Jaribu kufanya maamuzi bwana.
Basi sawa.
Kunusululo. Wanasema wajana wajina.
Wa abadan abadan
Wa mwite Kendi hapo.
Abadani utakupiga.
abadan abadan.
Kama uwezi kaa kimya. Usio
Sasa shehe.
Qul ya ayyuhal kafirun.
Sasa hiyo ni masafu au?
ukatuchonganisha na wale wazee wa hivi.
Waambie hii ni Bible.
Wanapiga kareti wale.
Bible.
Wewe bwana hii hatuitaki bwana.
Ah, baba. Hapo nishikilia nani hata sasa hakuna. Hii ndio kitabu.
Hii sionekana, hii shika hivi sasa.
Hii haionekani, shikilia hivi, si ndio?
Na isipigwe shuti ya karibu.
Ngosha.
Waambie enyi la
Basi.
Ah, natumia moja hapa.
maabudu ta'budun.
Mbili. Kendi. Njoo tumalize mwanangu.
Unapitisha.
Ah, wewe ndo unashuti hii sini.
Kendi yupo?
Hapa Kendi si ndo anakuja. Au Kendi akija sasa ndo anakuta kashatoka kule kwa Kai sasa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kila sifa njema za Mwenyezi Mungu Bwana aliyeumba.
Akija huku anakuta TT kwamba watu ndo wametoka kuoa. Amini. Mbona sielewi tena kama kanzu kanzu.
Banana mabawa.
Mbona kama Tasha umeoa wewe? Umeoa.
Baba, vipi kwako?
Ile funge. Sasa ingefunga.
Wale tumekaa kwa hapo.
Eh?
Sisi natokea ndani hiyo.
Hii kifunguka sisi tunatokea ndani tunapongezana tunakuja kukaa hapa. Maana jambo lisha.
Kendix anapitia.
Anaingia.
Anakuja anaingia.
Akiingia anakuta sisi tayari tuko katikati ya mazungumzo, mbona sielewi? Anambia maelezo utayapata kwa ufupi kupitia kwa mumeo.
Elewa tendo kabla kwa.
Tasha, mpe mwambie ukweli mkeo. Hii mikanzo haivaliwi hivi hivi. Ukiona tumevaa kanzu mpaka sisi ujue.
Kendi, njoo nikupe sini mamangu tuanze.
Watu mbele.
Sound weka kabisa mwanangu, weka kila kitu hapo tushoot sini tumalize.
Nakuchekesha.
Nina jeuri.
Mwanangu kinachelewa huko cha
Kedo unatuchelewesha hii ndoa hujaacha masia.
Kika mnapikaje kupakua mnakawia.
Toka nje.
Sasa dada Kendi, namna ambavyo inavyokuwa hii simu.
Piga kelele huko nje na kuja kumchapa mmoja.
Sawa? Wewe sisi tunatokea zetu ndani kule.
Kule ndani. Imenasa.
Sisi tunaonekana tunatokea ndani pale. Yaani kwamba huko tumeshatoka kufanya nusura ya ndoa. Wewe kule umeenda kwa Kai ndo kakupiga na kitu kizito. Kwamba ameshafanyaje?
Hapo mwangalie kwanza.
Amekukataa.
Anakunjua.
No. Kwa hapa sisi tunatoka zetu tunapongezana, bwana safi sana Tasha, yani huo ndo shujaa. Hapo sasa uko safi. Na nakwambia kwa mwanamke yule wewe lazima utaenjoy. Hakika Zuri binti mzuri bwana. Hongera sana kaka shehe. Shehe wangu bado faa kumpa maneno ya kidini huyo. Nikwambie tu bwana Tasha, hongera sana. Hapo sasa wewe umechukua nusu ya dini. Hongera sana, hili ni jambo muhimu sana katika maisha yako. Safi sana. Umeona bwana? Wakati huo sisi tunapongezana, Kendi unaingia hapa. Kendi ukiingia kwanza unakutana na hii tukio kwanza, moment unashangaa. Umeona? Na sisi tunakushangaa. Unauliza.
Kwa siku hiyo imeniita siku hiyo umeoa.
Siku hiyo hiyo. Umeelewa? Nini?
Siku moja siku moja.
Sasa mwanaume
Hiyo inatotoa ingiza.
alikwambia na kawaida naye.
Sawa.
Umeelewa? Mwanaume unajua da maana yake nini?
Aida mwanamke.
Kwa ajili ya nini?
Kujaribu kujisikilizia.
Sawa. Umeelewa bwana? Anataka kupinga huyu mtoto. Kwa hiyo Kendi pap pap moment. Moment sisi tunaangaliana tunashangaa. Jamani, unasogea mbona sielewi? Bwana usichokielewa nini?
Na shoot, tuwe na Amon, tuwe na Amon. Twende action.
Safi kabisa. Mambo amekwenda miswano.
Asante sana mwalimu.
Hongera bwana. Wewe ni mtu wa dini.
Shukrani. Asante sana ndugu yangu.
Mimi niseme Mr. Tasha, wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini nikushukuru sana shehe wangu. Mbali ya nyakati ngumu tulizopitia, lakini hukusita kuja kutusapoti katika hili.
Ah, Daregizo ndo anaingia huyo.
Aya, after shot get ready.
Warudi nyuma kidogo.
Candy. After shot unaingia twende.
Ongea hata maneno mawili.
Twende action.
Mimi nasema ukishaoa hapo ndo mwanaume sasa unatakiwa uoe kama hivyo.
Jamani.
Kwa sasa hapo umeona hapo? Kile kipindi wewe anakuja wewe switch na endelea.
Bwana ataka achafuke.
Eh? Shafika vipi ndugu zangu, after shot tunaanzia hapo. Tuende ready? Action.
Vipi ndugu zangu, mbona mmependeza sana leo?
Wanasema siku zote jambo la heri likiandaliwa vizuri huwa linakuwa na muonekano mzuri. Sasa maswali kama hayo ya kupendeza sana si maswali ya kusema labda ujiulize sana. Unachotakiwa Kendi, majibu mazuri ya kupendeza kwetu.
Kendi, sio kwamba uelewi nini kinachoendelea. Unacheka ili tukuone mcheshi.
Mbona siwaelewi mnamaanisha nini?
Mimi hapa nimetoka kuoa sasa hivi.
Moment. Production.
Kwa hiyo hapo unavyoniona mimi ni mume wa mtu. Kwa hiyo usijifanye kama uelewi, na kama ulikuwa hujui basi nimeshakuweka wazi. Hili ni darasa huru.
Tasha bwana, yaani ni ndoa ya lisali moja jamani. Mbona changa
Yaani hapo usipoolewa nini? Hapo usichoelewa hapo Kendi nini?
Sikia Tasha, nikwambie mume wangu, mimi nimerudi hapa mke wako, tuanze familia kama zamani. Migogoro yote mume wangu tena mimi nimeshaiacha. Mume wangu.
Kendi, hilo unalofanya ni kosa kubwa sana. Kwa sababu wewe mwenyewe ulishaniomba talaka na nimekupatia. Ha? Sasa unanihitaji tena mimi ni mumeo ikiwa nimeshaoa mke mwingine? Kwa mimi kuanzia sasa sio mumeo tena. Kwani hutaki kuelewa Kendi?
Unaoja mimi talaka sijaifungua, sijaisoma. Mimi hujaniacha wewe. Mimi talaka sijaisoma.
Lakini ulipokea hujapokea? Kitendo cha kupokea talaka, wewe ndo mlengwa. Sasa kwa nini usiamini katika hili la yeye kuoa?
Sikia Tasha, nikwambie mimi nimerudi tuanzishe familia yetu kama zamani. Mimi habari ya kuioa jamani mimi sijui Tasha mpenzi wangu. Jamani, shemeji, hebu ongea na mwenzio.
Ah, kelele wewe. Nani ongea vizuri na mimi?
Kisheria ya dini, kama ushapokea talaka, sio tena mume wako.
Kendi, naomba muda huu uondoke nyumbani kwangu. Kwa sababu hapa huna chochote ambacho umekiacha. Ulivyopokea talaka yako ukaondoka na kila kitu. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi ni mume wa mtu. Wewe unakujaje hapa nyumbani kwangu? Kiramba, mwambie aondoke huyu.
Sasa kabla hajaondoka, kwanza nitangulize msamaha wangu kwako. Kuna kitu nilikuficha shehe wangu, lakini yote ya yote kukuficha, nilificha matukio mabaya, kwa sababu kama ningekwambia na kuhakikishia siku ile lazima ungeenda jela. Kendi, moja kati ya vitu viwili ambavyo vimekufanya leo hii umeachwa na Tasha ni wewe kumsaliti. Na ulisema una mchepuko, lakini mimi mwenyewe nilikuja kumtoa mwanaume huyu.
Kiramba.
Ndio maana nimetanguliza msamaha. Nilimtoa mwanaume huyu, Kendi alimweka ndani ili mradi wewe usimkute. Namwambia Kendi mtoe mwanaume, akatoa pande la baba hapa likakimbia. Tulia kenge wewe. Sasa niwe lazi babangu, lakini naomba leo niimwage hii siri. Kendi nilimfuma na mchepuko wake hapa, na huo mchepuko niliuambia zaidi ya mara tatu, ulinikatalia.
Shemeji, muogope Mungu shemeji.
Wewe ndio muogope Mungu wewe.
Kiramba. Ina maana kumbe ulikuwa na siri nzito namna hii afu umenificha.
Sasa anayekupenda anaona kabisa hili ni tatizo, lazima akufiche. Ufikiri ungekuja hapa sungemuua huyo. Sungemuua.
Kendi, kabla hujaona upande wangu wa pili. Yaani huyo mpumbavu mwenzako ndio alikuwa anakushawishi uniombe mimi talaka kwa sababu yake. Rudi kwake.
Tasha mume wangu, songee maneno yao jamani.
Usiniite mume wako. Kendi ondoka. Sitaki kusikia lolote.
Tulia,
Toka.
Mturuzeni jamani, nirudi kwa mume wangu. Jamani, masinza wenzio Tasha.
Sasa we nenda, hebu nenda. Nenda bwana.
Niende wapi jamani?
Ah, mimi simgusi. Abdalla maliza mwenyewe hapa. Maliza mwenyewe.
Eti Abdalla bali.